Agizo langu kwenu moja ni kuendelea kufuatilia mali zote za DDC, zote zirudi mikononi mwa DDC. Kazi ya kurejesha mali za DDC naanza kesho. Naanza na Mabwepande, wavamizi wote walioko Mabwepande kwenye eneo la DDC kesho waanze kuondoka. Ekari 1930. Nyie ndo mtaniambia mnaweka kuvitega uchumi au basi turejeshe ili mpatie mtaji, viwanja vile vipimwe, mpate mtaji muendelee, mtaniambia. Agizo la pili kwa bodi, nataka strategic plan. Na mkishakuwa na mpango wa biashara, maana yake mfanye biashara pamoja na miradi hii, nyie mnatakiwa serikali inufaike kwa gawio. Msiwe kama soko la Kariakoo, wakipokea bilioni 10 kwa mwaka na matumizi na nukta hivyo hivyo, mapato bilioni 10 na matumizi bilioni 10. Wakipata bilioni 12, mapato bilioni 12 na matumizi bilioni 12. Tutoke huko tujiendeshe kibiashara, na ukijiendesha kibiashara utadeclare kwamba umepata profit, alafu baada ya hapo gawio. Nyie ni shirika, na mtoke katika kufikiri kwamba miradi yote ya serikali itadhaminiwa na serikali. Tafuteni watu wa kushirikiana nao, mnajenga limall kubwa. Hivi kweli pale pale tulipo ni sahihi kwa uwekezaji? Mfikiri hivyo, na msifikiri tu kwamba mkifikiria mradi fulani mkafikiri mna hela. Hapana, fikirieni sisi tuko eneo sahihi lenye mvuto kibiashara.